Unajua kama kijiji sasa kishakuwa na hatari. Yule ndugu yake mganga Bishoo amerudi alipokuwa akisindikwa kule na nguvu maradufu. Sasa basi, kilichobakia katika kijiji tusifanye masihara Amanda. Yale masihara yenu wewe na Baruti tuache, acheni kabisa. Na huyu Baruti yale masihara yake naanza kwenda kumkata yeye, kwa sababu hii alichorudi nacho ndugu yake mganga Bishoo sikijui amerudi na nini. Mnaweza mkanitafutia hatari sasa hivi. Sasa nasema chochote tutachokikuta kijijini tumalize, hakuna masihara sasa hivi. Umenielewa?
Sawa mkuu, nimekuelewa. Alafu sio mganga Bishoo tu, hata yule mganga mdogo tuliyemnyang'anya nguvu zake amekuja na nguvu maradufu.
Ni nani
Ni yule mganga mdogo aliyeacha na mganga Bishoo.
yule unazungumza zungumza kama kipemba pemba?
Ndio huyo huyo.
Ina maana ulishawahi kukutana naye?
Hapa napoongea na wewe nimetoka kukutana naye na ilikuwa nusu tu aniue.
Kama ni hivyo, ishakuwa matatizo. Hawa wana nguvu za ziada. Yaani yule aliyotoka kusindikwa ndo amekuja kivyengine kabisa. Sasa tusifanye masihara, mnaweza kumkanisababishia matatizo. Sijui umenielewa? Yale masihara yenu hayafai tena. Na hivi kama mtaleta masihara, naenda naanza na Baruti. Naenda kummaliza kwanza Baruti, bora nibaki peke yangu. Na wewe pia ukifanya masihara na kumaliza. Nibaki peke yangu nijue najitetea vipi. Sasa nasema tutie mkuta kijijini tunamaliza.
Sawa, nimekuelewa mkuu.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Mimi nataka nianze na yule rafiki yake aliyokuwa mganga Bishoo yule. Nataka kwenda kumminya na hakikisha natoa mavi. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sio wakati wa masihara huu, sawa? Safari. Nilikwambia hatutoacha mtu kijijini.
Tena kama huyu nilikuwa namsaka sana huyu.
Sasa leo umekuwa mkenge. Tunaanza na wewe na wengineo wanafuatilia.
Pole.
Asante. Kimetokea nini?
Huu sio muda wa kujibu swali lako hilo unaloniuliza. Cha kufanya naomba urudi nyumbani kwa ajili ya usalama wako. Kimbia.
We Chikudu,
Nini ndugu yangu tunatishana? Eh? Mbona umevaa miroba vipi? Unaokota koroshi nini? Eh? Ndio umetoka kwenye maji.
Sio muda kukimbia huu sasa. Na sio muda wa kujibu maswali yako kama hayo. Nataka unisaidie baadhi ya majukumu ili kwenda kuteketeza unyanyasaji, upumbavu unaendelea katika hichi kijiji. Na zawadi nataka nikupe. Upo tayari?
Nipo tayari. Vitu hivi kitambo hivi.
Hiyo fimbo itakuwa ni kama ulinzi kwako. Na chochote utakachokiomba kupitia hiyo fimbo itakupatia na itakulinda kuanzia sasa. Nataka uende kwa baadhi ya wanakijiji uwalinde. Wakati mimi napambana na wale wachawi, wewe unanisaidia jukumu hilo. Tumeelewana?
Kwa hiyo hii hata nikisema demu wangu ni apone au warudi, anarudi.
Shobo, unashoboka si ndio? Sio muda wa masiala. Nadhani tumeelewana.
Yayu. Fimbo yenyewe sikaitoa wapi ndugu yangu naye? Afu hizi nguvu si ndo zimerudi? Yaani nikikutana sina yule, si ndo Amando yule. Chuma, sina nani, chuma. Ni mwendo wa kuwaua tu sasa hivi.
Kitu msichokijua, mganga huyu ana nguvu maradufu kuliko hata kaka yake. Kwa hiyo mkienda ovyo wote mtaangamia. Inabidi mtumie maarifa makubwa sana. Siku zote damu hulipwa kwa damu, na mimi hapa ndio muda wangu kutumia kulipa kisasi changu.
Unamaanisha nini Maka?
Ukoo wao waliuangamiza wazazi wangu, kwa hiyo hata mimi nitalipa kisasi changu
Una maana kwamba ulihakiki kweli kwamba huyu aliyokuja ana nguvu za ziada zaidi kuliko yule mganga Bishoo?
tena maradufu. Mkifanya masiala mtaangamia wote.
Unachokisema ni cha kweli, maana hata mimi nilipotaka kuangamiza mmoja wa wanakijiji alitokea na kumsaidia. Alikuwa na nguvu kweli.
Sasa kwa hayo uliyoyasema, tunafanyaje? Akili gani tunaweza tukaitumia? Kwa sababu kama huyu ndugu yake mganga Bishoo amekuja na nguvu za ziada kupitiliza, tunafanyaje?
Cha kufanya ni kwenda kukabiliana na watu watatu. Wa kwanza ni mganga Bishoo, na wa pili ni yule msaidizi wake, na watatu kuna yule aliyopewa nguvu kwa ajili ya kumsaidia mganga Bishoo.
Kumbe Chikudu.
Yaani sasa hivi ungekuwa marehemu, waulize huko nilikotoka.
Na nyie vipi? Mbona mnakimbia kimbia? Muone huyu. Mpaka t-shirt limeloa, shida nini?
Alafu wewe tabia kunifatafata tunapokimbia staki. Kisa sijui na mimi najua kupigana.
Hivi ndugu yangu, wenye matatizo kuna kuchagua njia. Hapa wote tuna matatizo.
Msikilizeni. Msigombane, msizuzane. Oya, mganga Bishoo karudi mwanangu.
Eh?
Nachosema ni cha kweli Chikudu.
Upo nje ya muda rafiki yangu.
Alafu wewe kwanza ulipitia wapi?
Nilivyotoka pale babu, nimeingia mabondeni huko, nimeinuka si wapi wapi. Nimekuja kutokea kuna sehemu miti kibao. Nimeegamia mti hivi. Ndo katokea sasa mganga Bishoo karudi na nguvu zake mwanangu. Vu!
We
Kanijia Chikudu, nimetaka kukimbia nimerudi, si unajua? Kaniambia sikiliza, chukua hii fimbo hii. Tena sasa hivi sauti yake haongei ile ile, haongei vile sasa hivi. Anaongea kivingine. Hii fimbo hii chukua, kalinde wanakijiji wote unakutana naye.
Tushaongezeka nguvu. Yaani ukiwa wewe hapo na mimi.
Angalia kasema udogo wenyewe mtupe tu.
Ah, kwani namjua?
Achana naye.
Alafu muone hizi zinakuwa hizi zina nguvu hizi. Ndio kama unaweza kulitumia unajua tunaweza tukatoa miogo hapa tukala hapa ujue.
Tukachimba hata miogo eh.
Unapata miogo hapa tujue tunakula hapa hapa ilochemshwa kabisa ni ile.
Kweli kabisa, yaani hata nchi tunahama kabisa.
Yaani naelekeza mtu nachoka.
Hebu acha ujinga wako. Hivi unajua kama tumeingia katika vita ambayo inaweza kuhatarisha maisha yetu? Labda niwaambie kitu kimoja tu. Haya yawi sasa yamekuwa. Fumbo mfumbulie mjinga. Hatuwezi kujua wachawi wamepanga vipi kuhusiana na sisi. Inanibidi mimi na tugawane majukumu ili kukabiliana nao. Kuna nguvu ambayo nimempatia Chikudu kwa ajili ya ulinzi wake na wanakijiji, wakati sisi tunapambana na wale wachawi.
He. Yaani wewe bwana Ami unaponizingua mimi ni hapo tu. Haiwezekani umpatie nguvu ile Chikudu. Si unajua ile Chikudu malaya malaya. Kwa hiyo akitumia ule uchawi wake, mademu wote wanakuwa wake kwenye kijiji na mimi nitakosa mishangazi. Mpokonye zile nguvu bwana.
Kwa hiyo kiuka kile ambacho nimekifanya mimi, si ndio?
Hamna, nimelopoka tu na sijui akili za bange hizo.
Na kitu kingine usichokijua, kuna ujio wa Makali umeingia. Binti ambaye aliuliwa na wazazi wake. Na walioua wazazi wake ni ukoo wetu sisi. Hivyo inabidi tuwe makini na lipiza kisasi. Acha upumbavu.
Sasa hiyo ndo mzuri wa kwanza naye. Ni binti eh? Aha, kama ni binti hiyo ndo mzuri wa kwanza naye. Kama yeye kaja kulipiza kisasi, na sisi tupo kwa ajili ya kulipiza kisasi. Yeye yupo kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa ajili ya familia yake, na sisi tupo kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa ajili ya familia yetu. Ah, familia lazima tumteketeze. Alafu hiyo binti niachie mimi, wanampeleka geto poa poa. Au unaionaje?
Uzinzi tu umekujaa. Tuondoke.
Haya.
Jamani anachekesha na mganga bisho anatikupa vibweka.
Tiger.
Wachawi wanateseka
Amio. Ami mwenzio mimi hapa nalia. Na nalia kuhusu mdada ndani. Kwa kweli mimi nampenda sana. Alafu ninavyomuona anaumwa hivyo, mimi najisikia vibaya, moyo unauma kwa kweli. Ami, fanya kitu basi apone na mimi majonzi yaniishie.
Kwa sasa naendelea vizuri. Nimeshatoa sumu ambayo ilikuwa mwilini mwake yote. Inabidi apate muda mchache wa kupumzika ili arudi katika hali yake ya zamani.
Hii lens mbona sikuoni, naona giza au imekaa kama bunduki? Shakuwa.
Huu si muda wa masiala. Kuna muda inakupasa ufahamu kwamba wewe ni nani na unapaswa kufanya kitu gani katika hichi kijiji.
Mimi najijua Ami. Mimi naitwa Kitego Mpemba, mganga mdogo. Au unasemaje?
Kitu cha muhimu usichokijua ni kwamba inatupasa hivi karibuni tutafute makazi ambayo kila mwanakijiji atakuwa anayafahamu, na akiwa na shida anatufuata na tunamsaidia. Tumeelewana?
Ah, kwa kweli mimi Ami, mimi siwezi kuondoka hapa. Ai, niondoke niache piskali. Wewe kama unatafuta makazi tafuta mwenyewe, mimi nabaki hapa hapa. Na ukiondoka ondoka na Chikudu. Mimi nibaki na mdada sasa.
Hii ni amri bali si ombi. Tumeelewana?
Eh. Tu. Nimekubali kishingo upande.
Oh, mganga huyo anahudumia, lakini wachawi tayari wamemshtukia na wamempangia, wanataka kumuua.
Jamani anachekesha na mganga bisho anatikupa vibweka.
Tiger.
Wachawi wanateseka, wanaume alo wanataka kumteka.
Umeniuzi? Sio kwa uchawi wala mashetani, atayazingua yalokupanda kichwani. Mchawi ya mada ana ujanja, hapo mwanzo waganga wengi aliwashinda. Baruti naye aishi vituko, anapewa kazi analeta mieyusho.